Huko kote tulikopita tumekutana na kiu kubwa sana ya mabadiliko. Ni wazi kabisa wananchi walio wengi wameichoka kabisa CCM na hawaitaki. Wananchi walio wengi wanatamani mabadiliko, na sisi tunasapoti mabadiliko ambayo wananchi wanayatamani kupitia sanduku la kura. Lakini kote tunakopita tunawaambia hatuwezi kwenda kushiriki nao mabadiliko hayo ikiwa mfumo wa uchaguzi ni mbovu kama hivi ulivyo, kwa sababu haitakiwi na haitakiwi kabisa tena kwa mbunge wa Chadema au diwani au mwenyekiti wa mtaa au mwenyekiti wa kijiji eti ili atangazwe ni lazima mabomu ya polisi yalindime. Hii sio sawa sawa. Kwanza ni hasara, kwa sababu hayo mabomu ni fedha hizo za Watanzania. Badala ya kupeleka hizo fedha kwenye mabomu, wapeleke hizo fedha kwenye madawa ya katibu wananchi wa Tanzania katika maeneo mbalimbali ikiwemo Iringa mjini. Ndugu zangu, haiwezekani ili mimi niwe mbunge watu waumizwe, watu wapate vilema, watu wauawe. Mimi ni muhanga wa hii system mbovu ya uchaguzi. Japokuwa nimekuwa mbunge kwa miaka 10, lakini mwaka 2010 ili nitangazwe, nilienda kugombea Mbeya mjini nikapata ushindi landslide, kura nyingi sana. Lakini ili nitangazwe ilibidi tutoke tuchome matairi, tukate miti, tuzibe barabara, turushe mawe, tuvunje sijui nini, tulazimishe polisi wa push back ili mkurugenzi aweze kututangaza. Hali kadhalika 2015, nitoe mfano mimi mwenyewe, pamoja na kuwa mbunge niliyepata kura nyingi, maana yake pale Mbeya mjini tukiamua tumeamua, wananchi walipiga kura mpaka zikawa zinamwagika, yaani maboksi yamejaa kura zinazomwagika zote, unaona Chadema sugu, Chadema sugu, Chadema sugu. Lakini napo ili kutangazwa ilibidi tuchome matairi, tukate miti tuweke barabarani, tukate nguzo na kurusha mawe. 2020 ndio kabisa jamaa Magufuli yeye polisi nao akaona hawatoshi, yeye akatuletea na vifaru na magari ya deraya ya jeshi kwenye mitaa ya jiji la Mbeya. Unatoka nje unajiuliza, hapa niko Mbeya Green City au niko Gaza ya Palestina, kwa namna mabomu na magari na moshi ulivyotanda angani. 2020 hali ilikuwa mbaya sana. Ule ni mwaka ambao mimi nilisema kama hali ndio hii, kabla hata hatujaja na mpango wa chama binafsi nilisharudi nyuma, kwa sababu siku ya uchaguzi kesho yake naamka asubuhi na kwenda kwenye kambi yetu tulipokuwa na kambi ya uchaguzi kutoka nyumbani kwangu kama mwendo wa dakika 10 kwa gari. Nimetoka nje, kila anayekutana naye, huyu ana gongo anachechemea, huyu sijui ana ogo la mkono, mwingine nikimcheki ana bonge la plasta kwenye jicho. Nikauliza, jamani, hivi kuna ajali ya basi imetokea sijasikia taarifa? Jamaa ananiambia, mheshimiwa, nilikuwa wakala. Sasa usiufala, yaani wewe wakala mpaka uumie, watu wafe, ndio Sugu nitangazwe kuwa mbunge? Huo sio ubunge, na ndio maana tunashindwa hata kufanya sherehe kila tunapotangazwa. Ndugu zangu, sasa basi, hatujaja kwenu kuomba mtuunge mkono, tumekuja kwenu kuwaunganisha. Tumetoka kuwaunganisha Watanzania mbalimbali kutoka kada mbalimbali, waje wasimame na sisi ili twende tukakamilishe haya. Na katika hili tunataka wakulima, wafanyakazi, hakuna kati yetu ambaye atasema CCM imemfanyia yaliyo mema. Ndugu zangu walimu, mpo hapa ndugu zangu walimu, hakuna watu ambao Wanatumika kuharibu na kuiba kura, kuzuia Watanzania kupata viongozi, kuchagua viongozi wanaowataka. Walimu mmekuwa mnawasaidia sana CCM na serikali yake. Sasa nyinyi walimu, lakini nyinyi ni wa kwanza kulalamika nyakati ambazo sio za uchaguzi. Katika simu ninazopokea za kuomba msaada wa kusemewa ni za walimu. Bima ya afya haitoshi, mishahara haitoshi, uhamisho, migogoro. Lakini ikifika wakati wa uchaguzi, wakaitwa, wakapigwa ile kofia ile imeandikwa tume ya uchaguzi nyeusi na nyeupe. Hapa wanapigwa na katisheti kameandikwa tume ya uchaguzi nyeusi na nyeupe. Ataenda tatafuta katrauza keusi kakumechisha, akipiga na moka chini, unamwona anatembea anajiona kama yeye ndio mkurugenzi wa uchaguzi au waziri wa sheria na katiba kudadeki. Wakati wanaacha goli, sisi tunaibiwa kura, alafu uchaguzi ukipita wanakuja tena kulialia kwetu. Pili, mapolisi wetu, katika watu wengine wanaotumika kuiba kura, kuvuruga uchaguzi, kutupiga, kutuua nyakati za uchaguzi ni polisi. Lakini mimi nawaambia polisi, hii kazi ya sasa inawahusu. Tunajua matatizo yenu. Katika watu ambao wanaonewa kutoka walimu, wa pili ni polisi kwa kuonewa na serikali ya CCM. Kwa mujibu wa ripoti ya CAG, kila mwaka katika wizara ambazo zinaibiwa hela zinapigwa kwa mamilioni ni wizara ya mambo ya ndani ambao polisi wako chini yake. Sasa unaweza ukaona CCM walivyokuwa shwaini, wanaiba mpaka hela za polisi na polisi hawafanyi kitu kwa dateki. Alafu nyinyi mnataka kuwachekea CCM.